Tukiachana na siasa, watu wanne bado wameendelea kulazwa hospitalini Migori wakiwa bado na risasi mwilini siku tatu baada ya kujeruhiwa wakati wa maandamano ambayo iliandaliwa na muungano wa NASA mjini Kisumu. Rashid Ronald na kina cha taarifa hiyo.
George Ombuju, mhasiriwa wa maandamano ya hiyo Ijumaa hapa Migori. Madaktari wamefanikiwa kuondoa risasi mbili kutoka kwa paja lake. Risasi nyingine nne bado zimesalia kwa paja.
He's walking with the support ones.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yeah, six. There are six. So two were removed.
Wenzake watatu wanauguza majeraha ya risasi pia katika hospitali hii ya misheni ya Ombo hapa Migori. Mbunge wa Uriri Mark Nyamita aliwatembelea hospitalini leo.
You're actually in shock that you would find one gentleman has 6 bullets still lodged on his thigh. So you would wonder what would warrant 6 bullets being aimed at one particular individual who is not only unarmed, but only peacefully demonstrating. We have others that have been transferred to the hospital. We have others yet with about 2, 3 bullets that are still lodged. So we actually went on to ask the police that we condemn their action. And tomorrow, as we are preparing for the mother of all demonstrations in the whole of this country, we ask them to provide security.
Watu kadhaa walipigwa risasi au kuchapwa na polisi siku ya Ijumaa kwenye maandamano katika maeneo mbalimbali hapa Nyanza. Na huenda idadi hiyo ikaongezeka baada ya wananasa kusema kuwa wataendelea kuandamana kuanzia Jumatatu. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.